Kuna picha moja ambayo nimekutana nayo huko kwenye mitandao ya kijamii, and of course right now ni miongoni mwa picha ambazo zinasambaa kweli kweli. Ni picha ambayo inamuonyesha Bi Amina ambaye ni mke wa Ali Kiba akiwa ndani ya joho. Hii ilikuwa ni siku ya graduation yake. Alafu chini ya ile picha kumeandikwa historia ya elimu yake Bi Amina. Yaani mtu ambaye ameposti hiyo picha kwa chini ameandika historia ya elimu ya Amina. I say Amina elimu yake si haba, na hakika kabisa inaweza ikawa amemshinda hata Ali Kiba, yani the way elimu yake, kwa sababu Amina hapa ana madegree kama yote, alafu ana masters na mambo mengine kama hayo. Kielimu yuko vizuri. Sasa hiko kitu bana kimewafanya mashabiki wamshambulie sana Amina na kumwambia hivi, madigrii yote hayo una master, elimu yote hiyo na bado tu huna mshahara, unahangaika kumuomba Ali Kiba milioni 4 kila mwezi. Jamani, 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 we Amina ni mtu aina gani? Utafahamu siku za hivi karibuni, mara tu baada ya ile taarifa kuanilia kusambaa kweli kutoka huko Kenya, tukaambiwa kwamba Bi Amina amefungulia mashtaka ama amefungua kesi ya madai kwa nani? Kwa Ali Kiba kwenye mahakama ya kadhi pale, kwa maana ya kwamba kwa kutoa hizo sababu zake kwamba Ali Kiba amekuwa hamhudumii, sio kumhudumia kihivyo, bali amekuwa ni kama kimdharau, yani kutukanwa, kufanya nini, ukweni kule hapati ushirikiano, 1 2 3, usaliti na mambo mengi sana. Akafungua hiyo then akasema na wakiachana basi atahitaji kila mwezi aweze kulipwa shilingi 200,000 ya kule Kenya, ambapo kwa pesa ya Kitanzania ni takriban shilingi milioni 4 kwa mwezi kwa ajili ya malezi ya mtoto. Watu hapo ndo wakaanza kusema, Amina, mbona pesa ni kubwa sana hii jamani? Wewe upewe milioni 4 kweli kwa mwezi? Hata kama ndo hivyo watoto ni wawili, mbona ni kubwa sana. Sasa leo hii mara tu baada ya elimu yake hapo kutoka, ama hii taarifa ya kuhusiana na elimu yake, na sijui ya watu wameitoa wapi. Naweza ikawa ni ya kweli, kwa sababu Amina unamuona kabisa, yani ni mtu ambaye ni kama kasomisome hivi, na ndio maana watu wengi sana huwa wanamsifia hulka yake, yani tabia yake. Amekuwa si mtu wa hivyo, kuvaa ni mtu ambaye anavaa vizuri, yani hata kwa habari ya posti zake Kiingereza kimeenda shule, unamuona kabisa ni si mtu wa kawaida kama alivyo. Unajua mtu msomi bana ana status fulani, vikimuona unajua kabisa da, huyu msomi. Sasa ngoja nikusomee historia ya Amina, then nikupitisha kwenye comment uone namna ambavyo watu wamechefuka na kumwambia Amina, hiyo elimu sasa ni ya vyeti tu ama ni vipi? Mbona basi uweze kupata hata elimu ya kuweza kuishi vizuri na mume wako? Hapo ndo tungekuelewa. Aliandika Amina ni msomi haswa. Kwanza kabisa ana degree ya International Business Administration, Construction Finance and Management. Hii ni degree. Ana master in Business Administration, concentration in Strategic Management. Alafu zote hizo amechukua kwenye chuo cha United States International University USIU Nairobi. Lakini pia ana minor course ya Islamic Law. Kwa hiyo hapa dini imekaa kweli kweli. Minor course ya Islamic Law, na ndio maana hata mavazi yake yamekuwa na stara kidogo, maneno yake kimungu, yani vingi sana. Kwa hiyo hapa ni hizi ni degree. Kuna degree hapa ya International Business Administration, Construction Finance and Management, lakini pia na hii master ya Administration, Construction and Strategic Management ambazo amezichukua huko huko Nairobi kwenye chuo cha United States International University. Unaona, na hiyo kozi ya Islamic Law ni elimu kubwa. Of course kwa mambo ya biashara biashara yuko vizuri. Hatujajua huko Mombasa Kenya yeye, I mean huko aliko anafanya kazi gani, kwa sababu moja ya sababu ambayo tuliambiwa Amina hawezi kuishi Tanzania ni kwa sababu kule ana kazi. Ehe, yani kule ni ameajiriwa, kwa hiyo ni ngumu sana yeye kuacha kazi aje kuishi na mume huko. Badala yake anaenda kule kwa kipindi, anakuwa anarudi huko, ama Ali Kiba anakuwa anaenda kule kwa ndo maisha yake. Wengine wanafikiria kwamba yupo kule kwa sababu huku ukweni alishindwa. Nafahamu kipindi kile cha uzazi ndo alikuwaga huku ukweni. Yes, alivyokuwa vile, ndo maana akasema kipindi kile anamzaa yule mtoto wake wa kwanza ndo akawa anasema kwamba yani alikuwa hapati ushirikiano mzuri, alikuwa ananyonyesha, alafu hachiwi pesa ya chakula. Yani hivyo alizungumza vitu kama hivyo Bi Amina kwa mtoto wa kwanza, kwa mtoto wa pili hatujui. Lakini pia kipindi kile watu wakawa wanasema Amina anakorofishana mara kwa mara na Ali Kiba kwa sababu Amina hapendi kuishi pale nyumbani Tabata, jamani, extended family. Ukigeuka huku unaona na mashemeji, ukigeuka huku unaona na sijui na kina nani, ukigeuka huku unaona na mama mkwe. Amina hayuko huru hata kutoka tu amevaa kanga moja. Yani ni hayuko huru hata kwenda kuoga, anaogopa anaweza kukutana Na nani, unaona? Kwa hiyo mengi sana watu walikuwa wanayazungumza, lakini kwenye ule wosia, kwenye ile taarifa yake kutoka mahakama ya kadhi, utapata kuelewa kwamba Amina alikuwa ni kweli kabisa, story ambazo zilikuwa zinazungumza kipindi kile ndizo vitu ambavyo amevizungumza nani, Amina. Sasa kutokana na hiyo story yake elimu hapo degree master, lakini na hiyo minor course Islamic law, hapa kuna comment nyingi sana. Huyu hapa alikuja akasema, sasa mbona elimu yake haimsaidii kwenye mshahara? Ana kazi ya kutaka milioni 4 zetu kila mwezi. Yanamaanisha kwamba kama ana elimu yote hii, kwani hapati mshahara wa kutosha? Jamani, unajua end of the day tufahamu kwamba baba ni baba tu. Hata kama mtu ana hela, mfano Zari yule pale ana mahela, yaani sio kwamba anashindwa yeye kuwahudumia watoto, lakini kuna kipindi alilalama kweli kweli, Diamond Platnumz hela za matumizi, sijui unafanya kazi tu, kipindi kile ambapo Diamond aliahidi kwamba zile familia 500 kule wapi, sijui Tandale atazipaka rangi, sijui nini, nyumba 500. Nasema unabaki tu kutoa huko kwa watu wengine, huku familia yako hujui wanakula nini, wanalalaje, wanavaa nini. Alichafuka kweli kweli, kumbe alikuwa hatoi kule pesa za matumizi. Unaona? Yaani hatoi pesa za matumizi. Sasa Zari kweli ni mtu wa kuomba hayo basic needs, yani kwa Diamond Platnumz wakati ana hela. Lakini end of the day baba anatakiwa asimame katika nafasi yake. Labda kama yeye mwenyewe hataki, yani hivyo, lakini ndio maana zinakuwaga ni kesi kabisa hizi, ni kesi zinapelekwa ustawi wa jamii, zinapelekwa wapi? Mimi mtu hataki nimhudumie mtoto wangu, au mtu hataki kumhudumia mtoto wake. Unajua ko ipo hivyo, ndio maana Zari amefanya hivyo, na ndio maana Amina si kwamba hana pesa na wala si kwamba mshahara utoshe kukidhi mahitaji ya watoto wake, ila ndio hivyo, anakuambia tukiachana mimi nitahitaji kikitu. Na hata Hamisa Mobetto alifungua kabisa kesi mahakamani, Diamond Platnumz hatoi. Yani iko hivyo, yani ni kuna ile kabisa kabisa kabisa. Hata wewe baba utajisikiaje jamani, mtoto wako yupo kwa usimhudumie? Anyway, kwa huyu ndo hivyo anasema kama ana elimu yake hiyo yote, kwa nini hamsaidii kwenye mishahara? Ana kazi ya kuomba milioni zetu 4 kila mwezi. Huyu alikuja ka comment akasema, alafu nimekuja kukutana na mtoto wa Kariakoo. Amekuja kukutana na mtoto wa Kariakoo, ameishia form 4 division 4, sauti ya radi kamvutia final, ameomba taraka na mapato ya mtoto. Huyu anasema, na kwa wale mnaosema ndoa imemshinda, kaoleweni ninyi. Ehe, akatusi pale. Huyu anasema kweli ukizaa mtoto wa kike andika umeumia. Elimu yote hiyo aloisoma ameishia kuzalishwa na kudai taraka. Mwingine akasema kwamba na bado akaachwa. Mimi ni nani? Nasema mimi ni nani? Anasema hata Alikiba ni msomi pia, anajua utu na utulivu. Mwingine akaja hapa akasema okay, sasa nimeelewa jambo. Ndio maana anapelekesha lile chaka lake litoe milioni 4 kwa wiki, wakati sisi masingo madha wengine tumeishia la sababi, tukipewa 10 tu vinyweleo vinasimama. Huyo anasema na ndoa imemshinda. Mwingine anasema sifa zote hizi akaachwa, jamani dunia haina huruma. Ataolewa kwa darasa la 7 akatulia na mume milele. Huyu hapa akasema degree ya nyoko. Huyu anasema na taraka kachukua wapi? Huyu anasema ndio maana hawaendani na Kiba, kumbe maana Kiba ni kibaka dadeki. Huyu anasema kwa wote mnaomsema, kwa hiyo na wajibu hapa kwa ujumla. Kwa hiyo ni mlio wa kuku, ulizeni kingine. Jamani, anyway. Huyu anasema kwa hiyo kila mtu anayevaa hicho kikofia na joho ni msomi. Mbona hata Zumaridi anacho, msituchoshe hapa. Huyu anasema angeolewa na wasomi wenzie, mbona kaja kwa wakata kiuno, hana lolote, maana elimu ikusaidie namna ya kuchanganua mambo. Huyu anasema nasoma comment zote za watu ambao hawajasoma kama mimi, ni full makasiriko. Wanasema mambo ya usomi na ndoa ni vitu viwili tofauti. Ingekuwa usomi ndo ndoa, mama yangu asingeolewa. Mwingine akaja hapa akasema, mwingine alikuja akasema na kusoma kote lakini umeachwa. Kama ni mwanamke na umeona hii post, ni bora tu endelea kudanga lakini sio kusoma jamani. Huyu anasema sasa ndo atake milioni 4 kwa mwezi, mbona anatudhalilisha tuliosoma jamani. Huyu anasema so what, alimpenda ndo maana aliolewa yeye na degree zake. Huyu anasema master of business, uvumilivu, utulivu, finance ikamshinda. Huyu anasema sisi kama timu Kiba tujali degree yake alionayo, kaleta ubwasu, tunampa taraka endelee na degree yake. Mwingine akacomment hapa akasema kwa wale mnaosema na elimu na kwa nini anadai milioni 4, akawatukana hapa, unaona.
Huyu anasema hizo zote degree na master za concentration na in management haziwezi kumsaidia concentrate na kumanage King Kiba. Akiweza akasome na jinsi ya kumvuta mme aliye mbali, hiyo itamsaidia zaidi jamani. Anasema hiyo business degree yake ataajiriwa na Kiba, asitutishe. Unaona? Mwingine alikuja hapa akasema kwa hiyo tufanyeje kama ana elimu? Unaona? Mwingine akasema kwamba ningekuwa mimi ndo ninaishi ningekuwa mimi ndo yeye, ningeishi maisha yangu mwenyewe, hata kama single mother, ningechapa kazi kwa malengo na kuishi maisha mazuri. Huyo anasema ndo kaolewa na msanii. Akajibiwa akasema wasanii sio binadamu. Sheria ipi inasema msomi msanii hatakiwi kufunga ndoa? Kwa hivi ndivyo ilivyo jamani, watu wengi sana wamechefuka hapa, wanasema alitakiwa awe mkurugenzi wa bodi ya mapato, ila sasa pesa ile aloomba, walahi da, huyu msomi kweli kweli. Wanasema itamsaidia nini asipokuwa mvumilivu kwenye ndoa? Usomi ni usomi, ndoa ni ndoa my friend. Huyu anasema huyo ndo mke wa star pekee Tanzania msomi. Zari alikuwa gombalu moja hivi ya Uganda, hana elimu, kazi kuongea hivyo jamani. Anasema wabongo bana, hivi kwa nini ndoa ikiwa na shida mwanamke ndo anaonekana hana uvumilivu? Hivi mnajua labda kakutana na changamoto gani ndani? Sio kila changamoto ni ya kuivumilia. Je, wewe ukiweza kuvumilia basi ulishindwa kuvumilia? Aliyeshindwa kuvumilia asionekane mjinga, maana changamoto zinatofautiana. Wewe anasema usituletee wewe hapa. Kina Amina mnakwama wapi? Vipi? Mnakwama wapi? Kama na madigrii yake akae kwa kutulia, asiombe milioni 4, aseme tu ataweza kulea mwenyewe. Alimpenda mtoto wa Kariakoo, alijua kapenda pesa au alipenda jamani. Anyway, kwa hiyo issue ndio hivyo, kila mmoja hapa anamsema kwa sababu gani, kwa nini ana elimu kama hizo alafu anaomba hivyo, na kati hizo elimu angetakiwa awe meneja fulani hivi huko ambaye ana pesa 1 2 3. Sasa kwa nini amekuwa kama anahitaji pesa yote hiyo kwa Ali Kiba? Lakini kwa watu wengine wamesema kwamba jamani, sasa kwa nini yani una maelimu yote lakini hauna elimu ya utu na utulivu ukaivumilia ndoa, wewe ni mtu aina gani? Kwa hakuna hata mtu mmoja aliyemsifia kwa elimu yake, ndio ujue sasa binadamu tuna shida. Hakuna hata mmoja aliyemsifia kutokana na elimu yake, ila tu wote wamempa vidongo hapa na kumwambia sasa hiyo elimu ndo itakusaidia, yaani utafuta basi na elimu ya kukusaidia wewe kukaa vizuri na mtu wako ama kumvuta aliye mbali jamani. Anyway, utatoa comment yako hapo kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.